Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Oye.
Simba oye. Oye tena.
Oye. Oye.
Simba ni nguvu moja. Kwa majina naitwa Ali Yusuf Ali, natokea JR Sakina. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba chuo cha JR Institute of Science and Technology. Mbele yenu hapa niko na msemaji wa Simba. Inamaanisha kutoka Manara ni huyu Big Boss.
Yes.
Naomba ajazia kwake. Karibu mwenyekiti.
Oyo. Kwa majina naitwa Armstrong Urasa, msemaji mkuu wa tawi la Simba JR Sakina. Mimi ni Simba kindakindaki. Nachopenda kusema Simba ni mabingwa wa Afrika. So Afrika, so Tanzania, ni mabingwa wa Afrika. Ndio mtasikia sasa. Mimi nafasi yangu ya kuongea hizi nitapewa baadaye niongee vizuri, maana nina mambo mengi sana ya kuongea. Naomba sasa hivi nimkaribishe katibu wa chama cha Simba cha JR.
Asante. Simba hoye!
Oye.
Simba hoye!
Oye.
Yeah. Ni katibu wa Simba Sport Club katika chuo chetu cha JR kilichopo Sakina. Kwa majina ninaitwa Selemani Kainda Abubakari. Ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Kinikata damu yangu ni mwekundu mtupu. Siwezi kutoka damu ya kijani. Napenda kusema kwamba poleni sana wana Utopolo kwa siku ya jana kupoteza mechi ya jana. Ikiwa ni ndivyo mchezo ulivyo na ndivyo ligi inavyotakiwa kuwa. Na tunapenda kusema kwamba katika kipindi hiki kilichopo, poleni kwa majonzi mliweza kuyapata siku ya jana. Mmepoteza point 3, lakini sio mwisho wa game, na huu ndio mwendelezo wa game, na tunatarajia siku ya kesho kukutana na watu wa Sudani kule, Waarabu wengine tena ambao tulikwisha kuwaadhibu wengine tena. Tunatarajia siku ya kesho kwenda kushinda pale pale nchini kwa Sudan, El Merreikh, na tunaamini kwamba kwa kikosi kilichopo kilichojizatiti katika timu ya Simba, tukianza na Aishi Manula mpaka kama forward kule, tukimwangalia Luis Miquissone Konde Boy, nikimwangalia Clatous Chama, nikimwangalia Chris Mugalu, ni maforward wazuri ambao wanaweza kufanya kazi maridadi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba El Merreikh siku ya kesho wanatambaratika. Na napenda kusema zaidi ya kwamba katika chuo cha JR Simba ni the best club, na tunaamini kwamba siku ya kesho tutafanya wonders katika nchini ya Sudan. Asante sana.
Mechi ya kesho ni kubwa ukiangalia. El Merreikh sio timu ndogo, kwa hiyo tutaingia kwa kuidharau kwa kuwa imefungwa mechi mbili. Ile ni timu kubwa inaheshimika, lakini sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo na tunachukua pointi 3 kutoka Sudan. Kikosi chetu goalkeeper pale tumemweka Aishi Salum Manula, japokuwa hali yake imerejea kwa nzuri na ila kesho ataanza. Namba 2 tumemweka Shomari Salum Kapombe. Namba 3 tumemweka Shabalala Zimbwe Junior.
Mohamed Zimbwe Junior Shabalala
Namba 4 atacheza Joash Achieng Onyango. Namba 5 tutakuwa na Pascal Wawa.
Wawa
Namba 6 tutakuwa naye Tadeo Lwanga.
Engineer.
Namba 7 tutakuwa tuna Rally Bwalya. Namba 8 atacheza Clatous Chota Chama. Namba 9 atacheza namba 8 atacheza Mzamiru Yassin. Namba 9 atacheza Chama. Namba 10.
Namba 9 Chama.
Haji Manara.
Chris Mugaro namba 11 Mixon
Ah, sie. Ah, namba 9 acheze forward jamaa.
Tulia basi. Mbona mnanichanganya?
Chama atakuja akawa namba 9. Hebu utataja kikosi basi.
Mimi nitaanza upya eti. Nyie mnanichanganya.
Kikosi kipi? Ona tupangie, umeshakariri wewe.
Wewe umekaribia maisha.
Boss kariri wewe.
Namba 10 atacheza Chama. Namba 11 Miquissone.
Konde Boy
Namba 9 ataanza Mugalu.
Chris Mugalu
Kwenye substitution tutakuwa naye, kutakuwa kuna Erasto Nyoni, kutakuwa kuna Kakolanya, kutakuwa kuna Ndemla, kutakuwa kuna Kagere, kutakuwa kuna Boko, kutakuwa na wa mwisho atakuwa ni Gadiel Michael.
Dilunga.
Sasa ndio kikosi chetu cha kesho kitakachovaa Al Merreikh ya Sudan.
Yanga, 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 Yanga.
Wewe upande ya Ismail.
Najua mashabiki wa Yanga wana hamu sana. Hebu Yanga oye!
Nyuma mwiko! Nyuma mwiko!
Okay, shukrani sana. Ya, Yanga oye. Ya, kama unavyoona mashabiki wa Yanga wana mudari muda kama unavyoona.
Utopolo. Utopolo.
Ya, kwa jina naitwa
Cha kushangaza mnafungwa na Zuchu.
Msemaji mkuu wa Yanga African katika tawi letu la JR. Naweza kusema kwamba kikweli tumepoteza, lakini
Poleni sana. Poleni sana.
mwisho wa ligi kwa sababu bado nafasi tunayo kubwa sana, na kama unavyoona sisi ndo tunaongoza ligi na sisi ndo mabingwa. Yeah, kwa hiyo yani wasijione kwamba yani sisi kupoteza mechi moja, yani wamepoteza mechi timu kubwa Man U huko, sisi tupoteze mechi moja tu, yani kwamba ndo waona kwamba eti kwamba sisi ndo tunafeli. Hapana, nafasi bado ipo na sisi ndo mabingwa. Yaani hawa ni wale ambao wako kwenye mto afu wanamcheka mamba afu hujavuka mto. Umeona? Hawajajua kumbe huko Arabuni watu washatengenezewa kipigo chao ni 8-10. Kwa sababu Simba hawana historia ya kushinda Warabuni jamani. Yaani kama wameshinda ujue walienda na walinunua mganga kule. Si ndio jamani? Yanga oye! Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa tawi la Yanga katika chuo chetu JR. Mwenyekiti karibu. Yanga oye!
Yanga oye! Yanga oye! Oye bana, Yanga oye!
Oye! Mwenyekiti, sisi nikupunguzie mzigo mwenyekiti. Mwenyekiti nikupunguzie mzigo mwenyekiti.
Naitwa Yasini Saidi, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga chuo cha JR. Kweli jana tulipoteza, ni hali ya mchezo kweli hatukuwa vizuri kwa jana, kwa kusema tu ule ukweli. Hatukuwa vizuri, lakini na imani kocha wetu atalifanyia marekebisho jambo hili, na mechi ya Jumapili tunacheza Boshi ya Mriabedi, nadhani tutakuwa vizuri zaidi.
Kiwango hamna.
Kikubwa ni kupeana
KMC hizi kutoka.
Kikubwa kipi? KMC
Simba wanaongea mengi, lakini ukiangalia hata pia bado hawajamaliza mechi zao.
Vipolo vyetu tunavirudia.
Kinachacha mbele ya nani, mbele ya limao.
Usiongelee kilichopo mikononi mwa mwenzako. Ongelea cha kwako. Hizo mechi tano bado mna mechi ngumu. Bado mna mlima mrefu wa kupanda. Kwa hiyo Kwa hiyo bado sana, ni bado sababu sisi bado tunaongoza ligi.
Mlima upi? Mlima upi?
Yanga oye! Mwenyekiti jamani.
Hadi ni Yanga huyo. Hebu angalia. Mpe joti. Mpe joti hapa, mpe joti. Mpe joti.
Majina nilishaona ni msemaji mkuu katika tawi la JR wa Yanga. Maneno yangu yanaweza kuwa ni machache.
Tiga jamini.
Najiamini na ndio maana niko hapa hivi. Nisingekuwa hapa, nisingejiamini nisingefika hapa hivi. Niseme tu kwamba mchezo tumepoteza, ila naamini ni makosa madogo. Kocha ameshayaona na atayarekebisha. Ila nikomalie pale pale. Kawaida ya Yanga wakikutana na Simba utasikia oh, kocha mbovu, kocha sijui kafanyaje, chama onekani. Hamna, sasa hivi sio chama tu. Na wale wazee wazee wenu naomba wabadilisheni, kama wao wana ule Onyango pale, ubadilisheni, maana wana kazi kubwa. Onyango ile tabia kukimbia mpaka anatoa ulimi na kuangusha kisima. Raundi hii ni ndogo. Tabia anakimbia mpaka anamwangusha kisima. Raundi hii ni ndogo. Ndogo. Hii Yanga hii. Hii Yanga hii. Simba hamtaiweza wala sio wafichi. Hii ndio Yanga. Yanga oye!
Jumapili tumejiandaa vizuri. Mechi ya jana naamini ilikuwa na makosa mengi sana, lakini pia wanasema kwamba kufanya makosa ndio kujifunza, na imani kwamba kocha wetu atalifanyia kazi zile, atarekebisha makosa yaliyotokea, na Jumapili tutapata ushindi, tena ushindi mnono kabisa.
Nataka niwakumbushe ndugu zangu wa upande wa pili kwamba cha kwanza sisi ndio tunaongoza kwa kuchukua kombe la ligi kuu hapa Tanzania, hakuna timu nyingine yoyote. Cha pili, sisi ndio tunaongoza kwa kumfunga mnyama kuliko timu nyingine yoyote. Kaangalieni takwimu. Cha tatu, Simba ameshapata aibu mara mbili mbele ya Rais, wamefungwa mara ya kwanza na Kagera Sugar, wakapigwa mara ya pili na Morrison. Asanteni sana.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Simba, hizi taarifa usipate taarifa, kiporo lazima kichache. Yanga mbele!
Nyuma mwiko.
Yanga mbele!
Umetolewa jana.
Kiporo lazima kichache. Yanga ni mbele mbele.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.